Tuangazie taarifa nyingine ambapo wajumbe na vijana kaunti ya Bungoma wametishia kuandamana iwapo msaidizi wa mbunge wa Bumula Jack Wamboka hatapatikana hii leo. Wangila Wabomba alitoweka siku ya Jumanne akiwa na wenzake katika maandamano. Ben Mike Wekesa na taarifa hiyo.
Kulingana na wajumbe, hali hii italemaza shughuli za eneo bunge la Bumula, wakishirikisha kutoka kwake na Rais William Samoei Ruto.
Day Wangila apatikane na apatikane kama ako hai, hakuna kitu yoyote tunahitaji. Tunataka mtoto wetu, tunataka kijana yetu akikuwa hai, akipumua na akikuwa kwa afya vile alikuwa nayo.
Tunataka kila mtu aheshimu katiba ya Kenya. Hatutaki uanze kuongoza serikali ukitumia kifua, kiweza kupika kifua ukisema wewe ni mwanaume. Kila mtu, kila mwananchi wa kawaida. Tunakuomba kwa heshima Rais, achilia kijana wetu akuje mzima jinsi alivyo kijana wetu mzima.
Waliongezea kuwa rais anafaa kuwa kipaumbele wa kutetea usalama wa kila Mkenya. Vile vile, wameapa kutowakaribisha wabunge kaunti hii iwapo Wabomba hatapatikana hii leo.
Bungoma youth, yes, we are going to suspend any activity in Bungoma town, yes, until Wangila is given back to us. Yes. We want to send a warning to all our politicians from Bungoma County. Yes. Our all MPs, whether you voted yes or you voted no, stay to Nairobi until you find Wangila Wabomba.
yes, Yes. Bumula oye! Sisi watu wa Bumula tunataka Wangila waachiliwe na akuje akiwa hai. Tunasema hivyo na tuko na uchungu kwa sababu sisi tulisema tu no.
Kupiga kura. Wangila alikuwa kwa maandamano ya amani. Tupatie Wangila wetu, sisi tuendelee na maisha yetu.
Vijana hao wameapa kulemaza shughuli katika mji wa Bungoma iwapo serikali haitasikia kilio chao na kumrejesha Wabomba akiwa hai. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, niite Ben Mike Wekesa.